Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kile ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mashabiki wa Zari, yani Team Zari. Team Zari wao kupitia ukurasa wao huu wa Zari National wameweza kuposti picha ya ex wa Diamond Platnumz. Huyu tunamzungumzia Mama NJ, yani Tanasha Donna Oketch. Sasa baada ya kuposti picha hiyo ambayo unaitazama hapo, walikuja kaandika moja kati ya caption ambayo imeibua gumzo kweli kweli. Wameijadili kwa urefu sana, kila mmoja amekuja kaandika maoni yake kuhusiana na hiki ambacho wameweza kukiandika. Team Zari wao waliposti picha hiyo ambayo unaitazama, picha ya Tanasha Donna Oketch, na kuandika caption hii hapa akisema kwamba kiboko ya Zuchu, yani Mama NJ ambaye ni Tanasha Donna Oketch ni kiboko ya Zuchu. Sasa baada ya kuandika caption hiyo, baadhi ya wadau walishuka kwenye uwanja wa komenti na kuanza kuandika maoni yao mengi sana kuhusiana na hiki ambacho wamekizungumza Team Zari. Hawa ni mashabiki wa Zari ambao wameendelea kuandika maoni yao. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba kwanza heri Zuchu kuliko huyo mwenye aliungana na Pungi, wakaanza kumpiga vita Mama T. Team Zari mnasahau haraka sana. Yani ni kwamba afadhali ya Zuhura kuliko Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna Oketch aliungana na Hamisa Mobetto, wakaanza kumpiga vita Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bora umesema, ila Pungi ndo alimganda mwenzie, akienda Kenya anamfuata Donna, akija Tanzania hana muda naye. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba haka ni kanafiki, sijawahi kukapenda. Yani ka Tanasha Donna sasa Oketch alikuwa ni rafiki wa Pungi, ila alipoanza mahusiano na Diamond Platnumz akajifanya kama hamjui Pungi. Baada ya kuachwa kikaanza kujifanya ni kipo karibu na Pungi ambaye ni Hamisa Mobetto. Kalipoanza kupewa children support kameacha ukaribu tena na Pungi. Yani alivyoanza kupewa matumizi ya mtoto basi akaacha tena ukaribu na Hamisa Mobetto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu alishaona mbali, walishaweka sawa, walishayaweka sawa na Zari the Boss Lady. Yani Tanasha Donna Oketch aliona mbali sana akayaweka sawa na Tanasha Donna Oketch. Lakini Zuchu ni mnafiki, akaweka emoji za kucheka. Papa na Zari, yani Diamond Platnumz na Zari walivyokuwa wana promote wimbo wa Mapozi na alikuwepo, kikajifanya eti kinaachika juu Zari. Tangu siku ile nimekichoka hiki kizuchu. Ni kwamba afadhali huyu ambaye ni Tanasha Donna Oketch, yeye alishayaweka sawa pamoja na Zari the Boss Lady, lakini Zuchu yeye ni mnafiki kwa sababu kwenye kupromote ule wimbo wa Mapozi alikuwepo kwenye ile video, lakini baada ya video ile kuachiwa Zuchu ikamfanya kuchukia wakati alikuwepo, na toka siku hiyo shabiki huyu alimchukia sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mdomo hapana kwa kweli mimi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawa na wenyewe tumewachoka, hawa wote wafanye kazi zao, waachane kabisa na Baba T. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba du, hawa wote ni wanafiki, hawa wote ni njia moja. Hawa wote unaambiwa ni njia moja. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Donna ni mnafiki wa chini chini, haongei sana na wala hazungumziwi sana, lakini Donna ni mnafiki kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Donna amshukuru Mungu tu, amempa uso mpole, ndio maana watu hawawezi kumgundua haraka moja kwa moja, lakini ni mnafiki mkubwa. Yani Tanasha Donna Oketch amshukuru Mwenyezi Mungu amempa uso wa upole ambao mashabiki wengi hawawezi kugundua kama ni mnafiki, ila ni mnafiki mkubwa sana. Moja kati ya maoni ambayo wameendelea kuyaandika hapa mashabiki hawa wa Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwaya huyu Donna ni nyoka mzuri. Ni mwaya huyu Donna ni nyoka mzuri wa Mondi, anamjua Bati, ila Ya kujifanya innocent. Uzuri Mondi anajua sio mwanamke mzuri kabisa. Unaambiwa kwamba Donna kujifanya innocent, uzuri Mondi anamjua kwamba ni mwanamke mzuri. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki hawa wa Zari baada tu ya kuposti na kudai ya kwamba huyo ni kiboko ya Zuhura.